Leo nimetembelewa na rafiki yangu Kilby na ndugu yake Kheri. Kilby anaipenda sana Tanzania. Hii nadhani mara yake ya tatu anakuja pa nyumbani, lakini maktaba alikuwa hajapata kufika.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Sasa namuuliza Benjamin, kimekuleta nini tena hapa Tanzania safari hii?
Ndio hivyo.
Naam. Oh.
Ndio, kwa hiyo nifurahi sana kwa sababu ni muda mrefu sana nilishafika hapa. Kwa hiyo na kwanza nilihisi mbaya kwa sababu Kiswahili changu imepotea, lakini
Kiswahili bado kipo bwana. Toka nimekupokea tunazungumza Kiswahili bwana mpaka sasa hivi.
mwaka 10 iliyopita, ndio, kwa hiyo ndio zamani, lakini ndio, lakini ni ngumu sana kwa sababu pale Ujerumani siwezi kutumia kila mara lakini naporudi hapa naweza kuanza ku top up kidogo.
Naam. Si zamani. Eh. Ndio. Ushakutana na Kakesi pale Zeremo, Central Modern, Berlin.
Hapana, mara ya moja iliyopita nilisafiri pale, lakini labda unamjua Kai Kresse,
Kakesi namjua sana, mimi kanikaribisha pale, nimekaa mwezi mzima pale kwenye chuo chake.
rafiki yako nafikiri. Lakini ndio, lakini mimi ni pale karibu na Nuremberg, Bayreuth. Kwa hiyo kuna project kubwa pale, Africa Multiple. Kwa hiyo ni kuhusu African Studies, lakini kuna pale kuna pia Islamwissenschaft, Islamic Studies pia, Religionswissenschaft, Study of Religion.
Okay.
So niko katikati Religionswissenschaft na Afrika Studien. Lakini ndio rafiki yangu Professor Kresse ndio anafanya kazi pale ZMO. Lakini yeye anajua Kiswahili kama Tanzania kama
Sana. Mwaka jana mwaka juzi alikuja hapa na Profesa Ibrahim Nur Sharif.
oh, safi
Tena juzi juzi walikuwepo hapa tena, ye mara kwa mara anakuja hapa, alikuwa chuo kikuu. Lakini wakati huo yeye amekuja miezi itakuwa miezi miwili iliyopita. Mimi nilikuwa mgonjwa, kwa hiyo sikuhudhuria ile shughuli yao. Ilikuwa pale chuo kikuu cha Dar es Salaam.
safi.
Sasa safari hapa unakuja kufanya research gani? Utafiti gani?
Mwaka huu hamna, kwa hiyo niko hapa ndio na nitaenda chuo kikuu Mlimani wiki ijao.
Umekuja kula upepo wa Tanzania.
Tuna conference kidogo, lakini karibu ni kuhusu historia ya Tanzania katikati muda ya ukoloni, kuhusu the caravan economy na kila kitu. Kwa hiyo na maisha ya duka ya samahani, nitatumia Kiingereza kwa hiyo
Caravan. Okay, let's back to the mother tongue.
yeah, sorry, I'm sorry, I've tried, but it's about the world of it's called From Dukas to Dhows, Between Dukas and Dhows, and it's really about, yes, and it's about this, Tanzania in the colonial period and its connection to the Indian Ocean world.
Okay. You mean dukas, you mean shop? Oh, okay. Okay. From Kigoma to Bagamoyo, Ujiji to Bagamoyo.
Exactly, exactly, exactly.
Okay, that's very interesting.
Bwana Said, have you? If you don't have this book, I'd love to send it to you by a man in Canada. If you didn't come across it, and he wrote a book about the Lake Zone, about the history of it in before German colonialism, so really zamani, and
Oh, okay.
it's called At the Edge, something like At the Edge of the Indian Ocean World or something like this. But it's a really good book. But he has very original insights about Islam at that time in the pre-colonial period at the lake.
I'll be very grateful. Very grateful.
I'd love to send it. So I have a PDF.
Inshallah, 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 inshallah.
So I will send it. Yeah. Cool.
When do you get in?
What's that? Sorry. Yeah, when did I get here?
Okay.
I got here on Friday morning.
Friday morning, Friday morning.
So not long.
Okay.
Yeah.
And how's England?
It's okay. I go back regularly, and it's good. Yeah.
Sasa nikwambia rafiki yako Heri kakimbia Kariakoo Heri. Anasema kodi kubwa ya nyumba.
Lakini sasa amepotea, ametokea.
Kenda shamba.
Ndio, lakini
Anasema kodi ya nyumba kubwa hawezi kulipa.
ndio, lakini
Ha,
Hali zimebadilika kidogo.
vipi Saigon ushapita?
Hali mpya bado, lakini tuna nia lazima,
Wamehama pale, lakini hawapo pale, wamehama pale.
ndio nia.